Sijawahi kufeli. Napenda kuperform. Yeah.
Okay, ni kitu gani ambacho wakitegemea kutoka kwa Gigy Money?
Sitaki maswali yako magumu.
Okay, kitu gani ambacho wakitegemea?
Wategemea kila kitu kizuri actually mimi. Jamani makeup yenyewe hii vitu vyenyewe fake bongo.
Shusheni jamani, shusheni mic, shusheni mic jamani. Mic ziko juu sana. Tuweke chini kama vipi?
Okay.
Tuwekeni chini mic.
Nimejipanga kwa kiasi kikubwa kama msanii na kioo na performer and mabadiliko mengine mengine madogo madogo tu kwenye performance ambao kwa wema mazuri watu watajifunza hapo. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo Gigy anavizingatia kwa sasa hivi kwa mwaka 2022, pale ambapo anapanda kwenye stage, labda mavazi labda?
Mavazi tena. Mavazi ya kuzingatia, mavazi ya kuvaliwa. I mean, nahakikisha simkwazi mtu. Unaelewa ya? And kwenye sina hicho tutaka kujua. Utafikiri nitachomwa vipi? Wewe unapenda kufungia.
Kwa nini Gigy Money umekuwa ni unaonekana ni msanii ambaye hauamini mashabiki zako kama wanapokea nyimbo zako kama vile ambavyo unataka?
Wewe unaamini wanapokea ninavyotaka?
Na tujibu sasa.
Okay, sawa. Mimi naamini wanapokea wanavyotaka. Hawezi kupokea mimi ninavyotaka. Ninavyotaka mimi, nilikuwa nataka nigonge zile milioni 5 pa. Kama kana Diamond, kama Harmonize, sijui nini, milioni 1 one day. It was good. Thank you guys, you make me excited. Sasa mimi nakwama wapi? Mbona mfiki? Kwani milioni 1 mimi mbona amenipa milioni 5? Ina maana nyinyi hamwezi kujihesabu. Mbona hii kwanza nyinyi mna viugi hapa tu sije msinitanie bwana. So it's like inavunja moyo lakini inafanya mtu ujitume zaidi, right?
Yeah.
Alafu inakera kwamba eti interview naofanya sasa hivi itaenda kupiga viewers wengi kuliko nyimbo yangu. I'm telling you the truth. So unajua kabisa watu wanaamini wewe ni mwongeaji, msemaji, lakini sio mwanamuziki. So I wanna deal with their minds. Nimechoka kujizungumzia, kuongea. Unajua kuna muda najichetua mpaka nachoka eh? Kwa sababu tunataka wanielewe, lakini inauma deep down kuimba afu mtu akuamini kama unaimba. Unajituma, watu hawaoni kama unajituma, unashuti, unabana na pua huko, unakaa na auto tune. Please, I'm too emotional.
Okay, Gigy.
Achana na muziki.
Umewahi kujutia kutoka kwenye video vixen na sasa hivi kuwa msanii?
Ah, we, kukata kiuno kazi zaidi. Hapana, sitaki kujutia. I'm okay. Like, my voice has a power. I can be a presenter. I can be Gigy.
Mm.
I can be society. I can be anybody I wanna be. As long as... Oh, umenijulia mimi wapi kwanza?
Mm.
Ah, waongo.
Video vixen.
Yeah.
Ah, mimi hata sikuanzaga na video, I can tell you that.
Nilianza
Tafute kwa muda wako.
Tutarajie labda kuja kukuona tena ukifanya video vixen.
Ela, that is about money. People like mastaa wakubwa Marekani wametokea kwenye video, it's about money. Mimi nikilipwa vizuri sasa hivi kakangu.
Mm.
Hata ukipewa, yaani nashuti hata na mzee baridi. Nafanya maigizo, it's the same thing about vixen. Unaigiza kwenye mziki, unaigiza kwenye filamu, ni tofauti. Lakini mimi maisha yangu yenyewe yote ni movie. Na nishakwambia Isidingo haijawahi kuisha, the need ndo mimi. So yani anything I'm doing as long as it's about talent, sio mambo ya kushushiana heshima. That's it.
Tumeona nani Amba amelalamika bwana, watu wamekuwa wanamrushia sana maneno baada ya kuonekana kwenye moja ya video ya Konde pamoja na Angela. Una lipi la kusema juu ya hilo?
Sina lolote la kusema juu ya mimi.
Mhm.
Yeah. Like, mi sijui hata vile sijaona hata video.
Mm.
Yeah.
Okay, Gigy, I have a question.
Ila na nyimbo naijua. Mimi sio mtu ambaye niko very, very, very interested na kuangalia TV, music video.
Una lipi?
Like, I'm a musician, napenda kuangalia vitu vyangu. Naweza nikashoot video hivi ninakaa nao naangalia mwenyewe, like I can call myself I'm selfish, sawa, lakini najipenda sana mwenyewe kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo imenipita hiyo. And kama ameshambuliwa watu wanakosea, ni kazi. Amba ni mtu ambaye anafanya chochote kwa sababu ana maisha yake pia na ana maamuzi yake. So mimi sijui.
Okay, umejipanga vipi ni like on educating
Yeah.
the mass ambao watakuwepo on the day of the event? Yani umejipanga vipi kuwaelimisha kupitia your performance on stage, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanakuangalia.
Kama unahitaji elimu, I have a nakuelewa. Okay, sidhani kama Harmonize atampa mtu pale muda wa kwenda kuelimisha umati wa watu waliolipia kuangalia show. First of all, second, kama nataka kuelimisha jamii, I have to work on that, on myself, not on that show. Mimi nimelipwa nikafanye performance. Mimi kama nataka kuelimisha jamii right now, it's not about Hiyo show ndo nikafanya eti siku ndo ataniamini elimu, eti elimu yangu ni kubwa na IQ sijui nini. Au
What I mean exactly ni kwamba ukiwa una propose labda music and everything, obviously una put something ambayo umepitia labda kwenye music yako. So how ambavyo yani umejitayarisha kwenda kuiweka kwenye crowd?
bana, mimi sijajitahidi, nataka sikuelewi. Kia Mungu, swali lako gumu.
Ngoja nikusaidie kuliweka sawa. Anasema kwamba umejiandaje kama mtoto wa kike kuweza kutoa somo kwa wale watu ambao watakuwepo pale kama msanii.
Hivi itakuwa ni siku ya wanawake, right?
Watakuwepo wanawake pia, sio?
No, hapana.
Yeah, it's supposed to be.
Tarehe 8 ndio siku ya wanawake. Wewe na mimi sio Mtanzania sahihi.
Ni mwezi wenu pia wanawake.
Yeah, of course.
Yeah.
Maniga osu, ngoja kwanza. Unajua nini? Elimu nitarudia nilichokijibu. Mimi am very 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 person ambaye nina msimamo wa ajabu. Nikishakwambia this is what I say, this is what I say. Siwezi kumwelimisha mtu tayari nimejiandaa kwa ajili ya performance. Unajua msanii, wewe ni mwandishi, ukiwa unakuja hapo na maswali yako kichwani for Gigy maybe, for Harmonize and everybody. Lakini mimi nikiwa nenda pale, me I'm not there to coming into it sijui nikuelimisha. Mimi nakuja kukupa burudani, honey. You got this enjoyment. Hiyo elimu the school, hujasoma shule, hujaelewa, hujaelewa sekondari, chekechea. Nje kuelimisha mimi nimevaa zangu gauni langu la kushona. No, unaona kuna mkongamano, kuna seminar, kuna sehemu maalum unataka kuelimisha watu waite. People are always there kwa sababu wewe maarufu una jambo lako unataka kuongea na jamii. Tena hata haigharimu. But we, trust me, hiyo siku watu watakuwa tayari na vyombo vyao. Ufike pale, mimi naitwa Gift Stanford, unajua mimi kwenye maisha nilipita, we makopo unayajua. No way, not for him that day. I think I will be more.
Okay, mimi na swali moja Gigy. Juzi kati hapo uliposti picha ukiwa na mpenzi wako, bonge moja la picha, na posti ile ulifunga comment. Kwenye caption pale kuna umenukuu mashairi ya nyimbo moja ya taarab inasema, kina fulani wamenuna wamenuna, wakiniona na mpenzi na wakera, na kwa pressure roho na warusha. Kama kuna mtu anateseka na penzi lako, ni kama vile ulitupa jiwe gizani. Ulikuwa unamlenga nani hasa? Mwisho umalizia mlipada za mwanangu, afu ukakuwekea na vimoja makopa kopa hivi.
Ndo hilo nilompost. Si ndo nilompost mlipada.
Na kwa pale juu kama vile kuna mtu anateseka na penzi lako, kama kuna jiwe umetupa gizani, watu wakasema pengine kuna mtu anamlenga. Hebu tuweke sawa katika ile hapo.
Penzi langu. Nilisema penzi langu. Mimi najua na post nimesahau. Kwa hiyo uko unataka kujua nilomtupia jiwe gizani.
Yeah, maana watu wakasema pengine labda kwa sababu Mo J juzi kati aliposti video akiwa na mpenzi wake mpya akamsifia sana, so pengine Gigy ameposti kuna neno lile.
Au kujibu mashambulizi.
Sasa mimi nadharau sana. Sana cheka nini? Sasa sikia swali lako ndugu mwandishi. Leo niko very polite and I wanted to be polite till the interview ends. Wewe unahisi nilimlenga moja?
Na ndio maana nimekuuliza.
Ngoja let me ask you kwanza kwa sababu wewe ndio unachoamini, si ndio uchoongeza.
Na mimi sikuamini hivyo, nikasema nikikuona nitakuuliza.
Mi siwezi kumlenga mtu ambaye naweza kumchagua baba mtoto wangu kwa akili yangu. Nilikuwa mdogo pia. I was 18. Eti 18, under 18. 18 sio 18? Hiyo hiyo. Nilikuwa na miaka 18 na nimekutana naye. You can't tell me that mind is now there it is. So mi naweza kama huyu msichana aliongea naweza kuelimisha. Nahitaji muda kuongea na msichana ambaye anatamani kupata mtoto umri bado. My dear, the stress is too big. Oh. You better plan everything and chill and make sure. Wengi tunazaa na wanaume hatuwajui, na ukija kumjua hutaki kukubali ndo baba wa mwanao. My nigga, you have a baby with a ghost, believe it. So nataka kuendelea.
Gigy, unafurahia mahusiano yako ya kimapenzi ya sasa hivi kuliko mahusiano yako yote yaliyopita?
Oh, yeah sana, cause I can be normal, hamna manyanyaso. Unajua mimi nimepitia mahusiano mpaka.